سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla wa ala, Mola wetu mtukufu kwa neema zake, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, min hikmati llahi azza wa jal an nawaa baina alfusul, miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kutofautisha baina ya vipindi mbalimbali vya miongo katika mwaka. Ma baina bardin wa harrin, utakutia kuna vipindi vingine vina baridi, vingine joto, wa jadbin wa matar, vingine vina mvua, vingine vina ukame, wa tulin wa qisar, na vipindi vingine vina urefu na vingine vina ufupi. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, hugeuza Mwenyezi Mungu usiku na mchana, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa wenye miono na wenye fikra. Ndugu zangu Waislamu, katika hali ambayo tuko nayo, tunatoka tena katika hali ya ubaridi baridi, na hali hii ina mazingatio katika dini kama walivyosema wanazuoni, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, na kila kitu kina dalili inayojulisha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake. Ndugu zangu Waislamu, wa min hikami shita anna fihi masalih lilibad, katika hikma za kipindi cha baridi kunakuwa kuna maslahi na waja, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah, fa fi shitai tahuru al-hararatu fi butuni al-ardi, katika kipindi cha shita cha baridi, basi ardhi inaburudika, kwa maana linapoa lile joto la ardhini. Fatatawalladu thimar, kwa hiyo matunda yanazaliwa kwa wingi. Wayastakshifu alhawa, na hewa inakuwa ni nzuri inasafika. Fayahsulu sahabu walmatar, kwa hiyo pale hutokezea mawingu na mvua husogea. Wathalju walbarad, na katika maeneo mengine huanguka hata theluji na barafu, maeneo ambayo yani baridi kali. Ndugu zangu Waislamu, jaa bardu shita liyudhakkirana binicmati llahi alaina min albuyuti wathiyab, katika kipindi cha baridi basi tunakumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala, neema za nyumba, makazi aliyotujalia Allah, neema za mavazi aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala, na tunawakumbuka wale ambao hawana vitu hivyo. Inakuwaje unapokuwa baridi imeshamiri kipindi cha alfajiri, usiku mkubwa, wanakuwaje wale ambao hawana mavazi wala hawana pahala pa kujistiria? Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi', na wanyama amewaumba humo mnapata kujificha baridi na manufaa mbalimbali. Kwa maana wanyama wale kunatengenezwa nguo kupitia yale zile ngozi zao, kupitia manyoya yao, kupitia sufi ambazo zinapatikana, kupitia na yale ambayo manyoya ambayo wanayowezaa, basi hupatikana kutengenezwa kwa nguo mbalimbali ambazo zinatustiri kutokana na baridi. Ndugu zangu Waislamu, faslu shitai rabiul mu'minin wa ghanimatul abidin, kipindi cha ubaridi ni kipindi ambacho ni kizuri kwa waumini, lakini na ni ngawira kwa wenye kufanya ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Alghanimatu lbarida assaumu fi shita, ngawira ya baridi ni kufunga katika kipindi cha baridi. Kwa maana ukiangalia kipindi cha baridi ukifunga, tofauti na kipindi cha jua kali, ile funga inakuwa ni nyepesi na huwa haimkai mtu sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngawira na ni kipindi cha kukitumia vizuri katika kufunga sana. Amesema Ibn Rajab, innama kana shitau rabia almu'min, shitaa imekuwa ndiyo kipindi kizuri rabii ya mu'min, liannahu yartau fihi basatin at-ta'at, kwa sababu huwa anaelea katika bustani mbalimbali za taa, kama tartau albahaimu fi mar'a ar-rabi', kama vile wanyama wanavyostarehe katika kipindi ambacho kuna mazao mengi au kipindi ambacho majani yameota kwa wingi, ndivyo ambavyo mu'min huelea katika kipindi cha shita. Ndugu zangu Waislamu, al-lailu fi shitai tawil, usiku mara nyingi huwa unakuwa ni mrefu katika kipindi cha baridi. Fala tuqassirhu bimanamik. Kwa hiyo wanazuoni wanatuambia usiupunguze ule urefu wa usiku wa shitaa kwa kulala sana, hali ya kuwa abwabu lkhairi wasia, milango ya kheri inakuwa imefunguka, iko wazi kabisa. Tunapaswa pale sasa tutumie kipindi kama hichi angalau basi kupata saa moja au nusu saa kwa ajili ya kuamka na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao wanaokesha kwa ajili ya Mola wao wakisujudu na wakisimama kuswali. Walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam, na wale ambao wanaosema ewe Mola wetu tuondoshee sisi adhabu ya jahannam, inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu yake imekuwa ni nzito na ni kubwa mno. Ndugu zangu Waislamu, min durusi shitai annahu yudhakkiru bizamharir jahannam, katika masomo yanayopatikana kipindi cha baridi ni kukumbuka ile baridi ya moto wa jahannam. Moto wa jahannam una baridi vile vile kama ambavyo una joto vile vile, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ishtakati nnaru ila rabbiha, moto ulishtaki kwa Mola wake. Faqalat, ukasema moto, ya rabbi akala ba'dhi ba'dan, ewe Mola wangu tayari mimi baadhi yangu ni shajila mie kwa mie. Yani kutokana na ule ukali wa moto wa jahannam, basi tayari ule moto unakula moto mwingine. Faadhina laha binafasain, pale Allah subhanahu wa ta'ala akauruhusu moto kuwa na miongo miwili, nafasun fi shitai wa nafasun fi saif, ukawa una kipindi cha baridi na una kipindi vile vile cha joto. Fa huwa ashaddu ma tajiduna min alharri, kwa hiyo vile mkipata joto kali sana, basi mjue linatoka katika moto wa jahannam. Wa ashaddu ma tajiduna min azamharir, na ile baridi kali mkiipata, basi mjue pia vile vile inatoka katika moto wa jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo hapo mu'min anatakiwa sasa akumbuke, baridi ya duniani iko hivi, je, huko katika moto wa jahannam itakuwaje? Kwa hiyo nichukue kinga, nichukue kinga na nichukue tahadhari. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, kinga na zawadi bora ni kuchukua ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, walwuduu fil bardi yukaffiru sayiat, kutia udhu katika kipindi cha baridi basi hufuta yale makosa, wa yarfa'u darajat, na hunyanyua daraja za mja. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi darajat, je, nisikujulisheni mambo ambayo hufutwa makosa kupitia mambo hayo na hunyanyuliwa daraja kupitia vile vile mambo hayo. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema hapana, ewe mtume wa Allah tujulishe. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, isbaghu lwudhui ala almakarih, ni kujieneza vizuri udhu katika nyakati za machukizo. Kwa maana mtu anayachukia yale maji, akipeleka mkono basi anaurudisha. Basi kipindi hicho ndo kipindi hasa cha kutia udhu na kujieneza vizuri ili kusamehewa madhambi na kunyanyuliwa daraja. Lakini pia vile vile katika kipindi hicho cha shitaa tunakumbuka vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo Alipita kwa sahaba Ummu Saib akamuuliza, ma laki ya Umma Saib tuzafsafin, una nini ewe Ummu Saib unatetemeka na kuona? Faqalat, akasema bibi yule, alhumma la barakallahu fiha, na homa kutokana na hii baridi, Mwenyezi Mungu asiibariki hii. Faqala sallallahu alayhi wasallam, pale akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tasubbi alhumma, usitusi homa, usitusi maradhi, usiyaseme vibaya maradhi. Fa innaha tudhhibu khataya bani adam, kwa sababu maradhi huondosha madhambi ya wanadamu. Kama yudhhibu alkiru khabatha alhadid, kama vile ambavyo kile chuma cha muhunzi kinavyoondosha uchafu wa chuma. Ukifuliwa chuma kule, kama vile ambavyo uchafu ule unaondoka, basi ndio hivyo hivyo maradhi mtu anapompata basi huondoshewa na humfutia yale madhambi yake. Lakini pia katika kipindi cha baridi baridi, yaqta'u almuslimu rahatahu, Muislamu anatakiwa akate raha zake za usingizi. Wa yunazi'u nafsahu an firashi, na ainue nafsi yake kutoka kwenye kitanda alicholala akamwabudu Mola wake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, hunyanyuka mbavu zao kutoka katika maeneo waliolala wakimuomba Mola wao kwa hofu na matumaini. Ndugu zangu Waislamu, linuina alfuqara ala muwajahati shita, tunatakiwa tuwasaidie vile vile masikini wale ambao wanaokuwa na shida katika kipindi kama hicho. Kipindi cha baridi mara nyingi inakuwa watu wanahitaji nguo, wanahitaji pa kujihifadhia, wanahitaji chakula, kwa sababu katika mambo ambayo yanayosababishwa na baridi ni njaa. Ikiwa na baridi, basi watoto au watu wanakula sana. Kwa hiyo ni kipindi vile vile cha kukithirisha kutoa sadaka kwa maskini na mafakiri, ili kuweza kufikia katika yale malengo ya kusaidiana na kufikia. Mtu akifikia hivyo, basi na yeye Allah atampa msaada wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kumsaidia mja madamu mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla wa ala atuwafikishe katika kheri na atuepushe kutokana na kila la shari, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tunahusiana kama ambavyo mimi ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Tumeingia katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfunguo sita, ambapo jumhurul ulama, wanazuoni wengi kabisa, wamekwenda kwamba ndiyo mwezi aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukumbuka huququ nabii sallallahu alayhi wasallam alaina, haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yetu ni zipi? Kila mmoja anapaswa ajiulize na ajikumbushe haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa haki hizo ni al-imanu bihi wa tasdiquhu, ni kumwamini na kumsadikisha yale yote aliyokuja nayo katika mafunzo yake. Lakini mahabbatuhu akthar min mahabbati nafsi wal walad, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi kuliko tunavyojipenda nafsi zetu na watoto wetu na watu wote, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, hatuamini mmoja wenu mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake na kuliko hata watu wote kabisa. Lakini pia vile vile katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'atuhu wattiba'u sunnatihi, ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yanapokuja maagizo, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hakuna tena kutia walakini, mimi sikusoma lakini jambo hili huna vya kunambia. Hapana, natakiwa tuyapokee mafunzo kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake bila ya kubagua na bila ya kuchagua. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakimuona tu Mtume sallam kafanya jambo, basi na wao hawarudi nyuma, hawaulizi kwamba lazima au si lazima, na wao wanafanya. Kama vile alivyokuwa akiwasalisha na viatu katika maeneo ya nje ya mji, basi walimuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavua viatu vyake na wao wote wakavua viatu vyao. Baada ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, mbona mmefanya hivi? Basi wakasema, ya Rasulullah, sisi tumekuona unafanya na sisi ndo tukafanya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi nimefanya kwa sababu alikuja Jibril akanambia kwamba katika kimoja ya viatu vyako kuna najis, kwa hiyo ndo nikavua ili nisiswali na najis. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, na mifano iko mingi sana. Lakini pia tuwe na tawqiruhu wa ta'ziruhu, tuwe tunamheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam na tuwe tunamtukuza vile vile alayhi salatu wassalam. Lakini pia tuwe na kathratu salati wassalami alayhi, tumsalie na tumsalimie kwa wingi, hususan katika siku kama hii ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, yule ambaye atakayenisalia mimi sala moja tu, basi atamsalia Allah subhanahu wa ta'ala mara 10. Lakini pia nusratu dini, kuinusuru dini yake na mwenendo wake, wa tablighu hadihi, na kufikisha uongofu wake kwa familia zetu, kwa jamaa zetu na kwa nafsi zetu na kwa wote waliotuzunguka, ili kuhakikisha kwamba mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuwa ndio dira ya vijana katika maisha yao, isiyo kwamba dira ya vijana ni wasanii au waimbaji au na kadhalika katika watu wa ulimwengu. Hapana, iwe dira ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili awe yeye basi tumsomeshe Mtume sallam kupitia sira yake, kupitia hadithi zake, ili sisi tumjue Mtume sallam, watoto wetu wamfahamu, ili tuweze kumfuata vile ipasavyo. Tumuombe Allah jalla waala atujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na mabaya kuwa ni wenye kuepuka. Birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum bi amrin qad bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار وتنزانيا عموما بلادا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم اجعله من الراشدين. اللهم أصلح له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاتنا وولاة أمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.